City, mtu na mdogo wake Fergie akiwaita City the noisy neighbors, majirani wenye kelele nyingi, na City wao wakiamini kwamba Manchester ni yao. Wameondoka na ushindi wa mabao 2-0. Mabao ya goli la kujifunga la Eric Bailly, lakini pia bao la Bernardo Silva, nyota wa Ureno, kiungo wa Manchester City, ikatosha kwa City kuondoka na ushindi wa mabao 2-0. Stori kubwa Edgar ni kwamba Ole sasa watu washakata tamaa. Roy Keane anasema yeye hana cha yaani yeye hana tena, aoni cha kufanya. Anaona kama wachezaji hawa meet standards, lakini pia aoni kama Paul Scholes anasema kwamba aoni kama Ole anajua nini ambacho anakifanya mpaka hivi sasa.
Bila shaka, kwa sababu ukiangalia trend yake ina changamoto kubwa sana. Hujui akiamka kesho atakujaje, akiamka kesho kutwa au mechi yeye akifanya hivi, mechi ijayo hana standards yeye mwenyewe au hana vision yeye mwenyewe, kwa kulinganisha na makocha kama kina Pep of course, wakina Jurgen Klopp ambao wakati mwingine wao walistick na vision yao. Umeona bwana, mimi ndio nimeamua nicheze hivi, hii ndio falsafa yangu. Lakini ukimuuliza mtu yoyote hapa falsafa ya Ole, ataishia tu kwamba ni kocha ambaye anataka timu icheze kwa mashambulizi ya kushtukiza.
Yeah.
Lakini leo hii Pep Guardiola akautegua ule mtego, na ndio maana ukaona anapata wakati mgumu sana, sio mara moja au mara mbili, mara nyingi sana anaposhikwa katika staili yake moja ambayo ameizoea, basi huwa furukuti, kwa sababu wanasema sio tactical genius, sio mbobevu wa kimbinu wa kufanya timu ikaenda na plans zaidi ya mbili endapo anakutana na mpinzani ambaye ni mjanja ama ni mzuri wa aina ya Pep Guardiola.
Sawa.
Kwa hiyo unapozungumza magwiji kama hao ama ma legends ya kwamba timu haieleweki inacheza vipi. Kwa mfano mfumo wa kutumia mabeki watatu nyuma
Sawa.
unajua ni mfumo ambao hawajawahi ku practice Ole Gunnar Solskjaer kama mwalimu tangu amekuja United huu mwaka wa tatu.
Kama mwalimu.
Kwa hiyo ulivyompa matokeo dhidi ya Spurs, na kwa sababu yeye anapendaga zile quick fix za kuziba wanasema mashimo katika mazingira ya yeye kuonekana kwamba ni mwalimu ambaye anapambana. Leo Pep Guardiola akaja kumuonyesha namna ambavyo kuna wakati hakuna ujanja, kuna wakati ni mwalimu kubobea katika masuala ya mbinu pamoja na masuala ya kiufundi. Yes, ukampa matokeo ya sare dhidi ya Atalanta. Leo amekuja na Pep akaja na mfumo huo beki watatu, lakini wanasema mifumo huwa inatumika kutokana na aina wachezaji waliokuwa nao. Si unanielewa?
Ama timu inayokwenda kukutana nao pia.
Yes, yani aina una wachezaji gani wa kutumia mfumo upi? Yeye wakati anaingia United alikuwa ameutambulisha mfumo wa 4-2-3-1. Sawa, bahati mbaya sana kwa sababu ndio hiyo ambayo tunasema ni mwalimu ambaye hujui maono yake ya kwapi, hujui anataka timu icheze vipi. Ule mfumo wa 4-2-3-1, kama angesema mimi ndio mfumo wangu na watakaokuja watakuwa wanaingia katika huu mfumo, sawa, nitakao wasajili watakuwa wanaingia kwenye mfumo, tupate matokeo labda msimu wa kwanza, kwa sababu aliingia pindi ambacho Jose amefukuzwa. Tuumbe tusiumbe, lakini huu ndio mfumo wangu. Baada hapo sasa ndio unapata cream. Baada ya kwenda nao wachezaji kuzoea na ukapata wachezaji sahihi, unapata sasa ile cream ya wachezaji wako ambao wanakuja kutumikia huo mfumo. Ndivyo ambavyo anafanya Jurgen Klopp. Angalia wachezaji, yani inafika pala wakati Jurgen Klopp anaingia, kila mtu aliona alistiki na 4-3-3.
Hata Guardiola, Thomas Tuchel,
Hata Guardiola pia na wachezaji ambao hawakwenda katika mfumo wake walianza kuondoka taratibu. Kina Martin Kelly hao, kina Sturridge, kina nani, wakaanza kuondoka taratibu taratibu.
Aguero.
Umeona bwana, wanajitenga wenyewe, wanakuja watu sahihi. Na ndio maana hata sajili zake, mwangalie mtu kama Jurgen Klopp anakuja Jota kwa sababu anaamini akija kwenye mfumo, kwenye system tayari ambayo ametengeneza, atakuwa na flow tu kwa sababu ni mtu sahihi ambaye anakuja katika mfumo ambao umekwisha tengenezwa. Kwa hiyo kwa Solskjaer tukachukua hata kipindi kizima hapa, lakini ni story ni ile ile. Umeona bwana, mimi sishangai.
Na zaidi nafikiri amshukuru sana Pep. Kama angelikuwa Klopp leo kwa United hii ya leo, nafikiri ingekuwa maafa mazito. Ingekuwa maafa mazito kabisa.
Hajafanya sub.
Na hajafanya substitution hapo. Yaani angalia nje Riyad Mahrez anang'ata meno,
Raheem
Sema Pep bwana.
unamwangalia Sterling anang'ata meno.
Jack Grealish,
Pep master bwana.
Grealish hiyo pound milioni 100 kaiweka tena. Aliulizwa kuhusiana na Jack, kwa nini Torres ya kuwepo?
Ferran Torres ya kuwepo
Ana bwana.
Yaani angekutana na mtu kama Jurgen Klopp kwa hii United ya leo.
na kacheza na false 9. Sema ana nidhamu sana Pep Guardiola. Yaani ni kocha ambaye ana nidhamu kubwa sana. Game ilikuwa very open kwake. Na pengine labda hata ukiwa unajaribu kutazama Edgar, sielewi kwa nini Donny van de Beek apate nafasi kwenye kikosi chao. Mmoja kati ya wachezaji ambao wanakuja wanaonesha kitu. Sasa watu wengi wanazungumza mengi sana, lakini mimi niliandika sehemu kwamba ifike mahala United wanabidi wakubali kwamba they need to move on. Unajua Sir Alex Ferguson kuna heshima ambayo anapewa, nafikiri hata yeye anaitumia vibaya ile heshima ambayo watu wanampa, kwa sababu unajua inasemekana bodi sehemu kubwa walikuwa wanahitaji Ole aondoke, lakini yeye Fergie, Ed Woodward ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanahitaji
Ole.
Solskjaer apewe nafasi kwenye timu. Na ukijaribu kutazama kitu kikubwa ambacho Fergie nadhani anakihitaji ni ile authority, yani kuendelea kuwa na nguvu kwenye timu, kuendelea kusikilizwa sana, kwa sababu unakumbuka Fergie ndo aliyowapa David Moyes kama mnakumbuka vizuri. Na Fergie huyo huyo kwenye miaka 6.
Akampa miaka 6 kwamba ndo mrithi wake.
Fergie huyo huyo kwenye issue ya kuondoka kwa Ole akawa amekingia kifua. Wakati mwingine unajaribu kuona Edgar, kocha kama Antonio Conte akija United, sidhani kama atahitaji kelele ya mtu kutoka kwenye bodi kumwelekeza nini ambacho cha kufanya. Kwa hiyo nafikiri United wanabidi wachukue turn ya kuona kwamba wanafika, kwa sababu timu haiprogress Priska. Kocha ambaye kila msimu anasajili wachezaji, anabadili kikosi, lakini huoni mabadiliko ambayo anafanya. Kuna muda anahama mfumo mara tatu, yani akiona mfumo umecheza leo mfumo huu umempa matokeo atakomaa nao.
Ndio huo wanaenda nao.
Akipigwa kwenye huo mfumo anatoka, anakuja na mwingine. Akipigwa, yani ni kocha ambaye bado ajui kile ambacho nini anakihitaji. Sasa ni ngumu kukutana na makocha ambao wana identity yao. Kwa mfano wote waliomwadhibu ni makocha ambao wametengeneza timu zao kwa muda mrefu sana.
Uwezi.
Edgar amezungumza kitu kizuri sana. Wenzake walivyotengeneza timu wakaonesha kwamba njia yetu ni hii.
Njia ni hii hapa.
Anayeweza kupita apite, asiyeweza hatopita hii njia. Katika hali ya kawaida Priska, Sergio Kun Aguero ukumuona kama anaweza kuondoka Manchester City, ukuona iko kitu kama kinawezekana. Vincent Kompany ndio aliondoka, lakini pia unaona ni wachezaji ambao Pep alikuwa anahitaji tu kuanza upya na krimu mpya. Kwa hiyo nafikiri hata Thomas Tuchel yuko Chelsea anacheza na back 3, ndio mfumo ambao yeye ameamua kucheza nao kwamba nitacheza Chelsea nikiwa na back 3 bila flat 4. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Ole anakikosa. Nafikiri labda kuna utofauti kidogo. Unajua United wamekuwa na uvumilivu, lakini naona sasa hivi mashabiki wameanza kumkataa kabisa. Leo wamemzomea sana. Wamemzomea sana, kwa nafikiri they need to move on. Wanabidi watafute kocha ambaye ni competitor mzuri, anaweza kaja akawapa vitu vikubwa. Mimi ninavyoona Ole ameshafika pale mwisho. Hata unaona wasaidizi Mike Phelan. Phelan kafanya kazi na Fergie. Zama za Fergie, Mike Phelan yuko pale. Yuko le McKenna, yuko Michael Carrick, inexperienced Michael Carrick, wakina McKenna, wakina Mike Phelan ni watu ambao nasema hii generation, hii era washaondoka nayo.
Akina Makena.
Kwa nafikiri hata bench la United pia halijashiba kiasi hicho cha kusema kwamba they can compete.
Mimi nasema as long as Conte amekwishaenda Spurs, Ole yuko kwenye sehemu salama kabisa, hataondoka. Yaani hiyo ndio kitu ambacho mimi nakiona kwa United. As long as Conte amekwisha kwenda Spurs, hataondoka. Lakini tunarudi pale pale, sio mwalimu mzuri katika mbinu na masuala ya kiufundi. Ana changamoto zake nyingi sana. Leo hii mimi nakwambia, ukioja kuangalia makocha kama Ralph Hasenhuttl, kocha Southampton, mmoja kati ya makocha bora kabisa. Unaona kabisa, yani ni mmoja kati ya walimu ambao inawezekana yupo katika timu ndogo, lakini the way wanavyocheza Southampton, pressing yao, majukumu ya kila mchezaji, namna ambavyo possession yao ilivyo, unaona kabisa ni miongoni mwa walimu wachache ambao ni wazuri sana. Kwa hiyo kwa